Rekodi za kombe la dunia zinaonyesha kuwa taifa ambalo limepoteza fainali nyingi ni taifa la Ujerumani, limepoteza fainali 4. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nipo naye brother Geoffrey Mwamnyanyi. Kubwa zaidi tunaenda kutazama mchezo wa Simba dhidi ya Fountain Gate. Simba amepata ushindi wa magoli 4-0. Kuna mengi ndani ya mchezo huo ambapo pengine labda ulitazama kwa dakika 90 lakini umeshindwa kuyajua ni yapi hayo ambayo yametokea. Football Science inaenda kuzungumza muda huu. Hii ni Data Sports TV. Brother Geoffrey Mwamnyanyi, kwema?
Salama kabisa.
Nimepata kigugumizi kwa sababu bado lile swali ambalo kila siku nakuuliza linanisumbua.
Lipi?
Kila nikipita mtandaoni, licha ya Simba kufunga idadi kubwa ya magoli, lakini bado watu wanaamini kuna kitu ambacho Simba hawajakifikia. Sijui ni kitu gani ambacho wenzangu wanakiona.
Ni natural chemistry. Natural chemistry ya timu kwa maana ya kwamba kuiona timu ikiwa na connect sequence za kiuchezaji bila kuwa wanahangaika kutazamana, lakini eneo hilo linakamilishwa pia na ile non-verbal communication kwamba wakati timu inacheza ni mazingira gani ambayo wachezaji wanatumia kuweza kuwasiliana. Wanawasiliana kwa macho, wanawasiliana kwa sense. Unajua ile umewahi kuimba wimbo kwa sauti afu mimi ukakutana na mtu anakuambia nilikuwa naimba huu wimbo kimoyomoyo.
Yeah, shekutokea. Yes.
Sasa hizo ni natural senses ambazo watu wanakuwa nazo. Hiyo wanapaswa wachezaji kuwa nayo. Yaani sasa hivi nikiwa na mpira najua kwenye umbo letu la kiuchezaji sequences zinaniruhusu kujua Katalambula yuko kashakimbia kwenye eneo la nusu nafasi. Katalambula kashaenda kwenye eneo la touchline. Katalambula atakuwa mimi nikienda kupress najua automatically Nuru Odo Nuru atakuwa yuko kaja kufanya cover kwenye eneo la nyuma yangu hapo.
Yes.
Kwa hiyo hiyo sense inapaswa pia kuonekana. Lakini pia zile sequence za kiuchezaji. Kwa mfano unajua ukiangalia Simba wanavyocheza, wanacheza vizuri sana kwenye eneo la defense line, lakini bado wanamkosa mtu anayecheza kwenye zoni ya 14 ambaye ana uwezo wa kuiunganisha timu kwenye safu ya ushambuliaji na safu ya kiungo wa chini. Huyu mtu ambaye atadetect lile eneo la juu ya zoni ya 14. Na ndio maana utaona kwa mfano kwenye mchezo wa jana kilichotokea baada ya kipindi cha kwanza kumalizika, kipindi cha pili Simba walikuja wakawa hawawapi option Fountain Gate kujua ni nani anacheza namba 8, nani anacheza namba 10, anacheza namba 7. Walikuwa kama wanapishana. Kuna wakati unamwona Shomari Kapombe kaingia katikati kama namba 8, kuna wakati unamkuta Shomari Kapombe karudi chini kama namba 6, kuna wakati unamkuta Mohamed Hussein yuko anacheza fullback ya kulia.
Wanapishana
Kuna yani ikawa kama vile wana rotate muda wote.
muda wote
Jean Charles Ahoua unamwona anatokea pembeni, kuna wakati unamkuta anacheza kama namba 10, kuna wakati unamkuta yeye anakimbia kwenye mipira ya mwisho kama namba 9, wakati Mukwala anatokea pembeni.
pembeni.
Vivyo hivyo kwa Valentino Mashaka na anacheza kama namba 10, namba 9, namba 7. Kwa hiyo wakawa wanawaondoa Fountain Gate kwenye umbo lao. Kwa nini? Kwa sababu kipindi cha kwanza walichokifanya Fountain Gate walifanya man to man marking. Yaani walikuwa wanamkaba mtu na mtu, yani wanatembea na mtu na mtu.
Yes.
Na ndio maana kuna wakati kama ungekuwa pale uwanjani Salum Kihimbwa alikuwa anarudi anamkaba Mohamed Hussein kipindi ambacho mpira haupo kwa Mohamed Hussein.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kama Mohamed Hussein anataka ku overlap, Kihimbwa akawa anamsumbua huku pembeni kiasi ambacho mtu akinyanyua macho anataka kumtupia mpira Mohamed Hussein hamuoni tena Mohamed Hussein kama ana hiyo nafasi ya kuweza kukabwa.
Yeah. Yes.
So mwalimu wa Simba nafikiri alienda akagundua kwamba hao wanafanya man to man marking.
Marking.
Kwa hiyo alipokuja kipindi cha pili akauliza swali gumu, kama mmefanya man to man marking, hebu sisi tutaondoka kwenye zone ambazo mnafikiri wachezaji wetu wanacheza kwenye positioning.
Yes.
Mohamed Hussein akienda kulia utamfuata kumfanyia man to man marking, wakati anakwenda kwenye transition ya movement hapo, anapita kwenye hilo eneo akiwa na mpira, nani anakuja kumkaba hapo? Kwa hiyo Singida, I mean, Fountain Gate wakajikuta wanashindwa sasa kuweza kufanya ile man to man marking na wakajikuta hawajui wamkabe nani.
Kabenani. Yes.
Na ndio maana kwa mfano goli la Jean Charles Ahoua ametokea pembeni wakiwa wanajua kwamba anacheza namba 10 anatakiwa atoke kwenye central zone.
Yes.
Wakati ana drive ule mpira walijua kwamba anapiga wanatoa pass. Kwa hiyo wakati walinzi wana anticipate kublock mtu atakayepewa pass, yeye akawa anatazama nini? Anatazama goli.
Goli.
Akaufriki ule mpira na ukaenda kambani.
Yes.
Mwangalie goli la Valentino Mashaka.
Mashaka.
Wakati yani walinzi wote wanafikiri kama huyu mtu anaweza akatoa pasi wakati wote. Na ndio maana goalkeeper Fikirini Bakari wakati amereceive mpira Mashaka alikuwa anahesabu movement za Mashaka kuelekea upande wake wa kushoto.
Yes.
Na Valentino akatani akarudi kwenye upande wake wa kulia, akaliona goli liko sehemu kubwa, akafanya akaupress mpira akaweka kambani. Kwa hiyo ni kwa msingi wa swali lako, kinachoonekana kinakosekana ni hiyo tu chemistry ambayo nimekutajia sababu zinazofanya ikosekane.
Yeah.
Na haiji, na narudia tena na tena, haiji kwa sababu nyinyi mnataka au vichwa vinataka watu wacheze hivi.
Yes.
Inakuja kwa sababu hawa wachezaji wanacheza pamoja, wanazoeana kwa muda. Yaani hukumu hapa ni muda, wala sio kitu kingine chochote kile.
Yes.
Naam.
Wakati naangalia mchezo ule kuna swali ambalo nilikuwa nalo nikasema tukikutana nitakuuliza. Kwa muda mrefu ambao nimeangalia ligi yetu ya Tanzania.
Karibu.
Nakumbuka, sina kumbukumbu vizuri alikuwa ni mwalimu gani alikuwa anamtumia Shomari Kapombe kama kiungo.
Pierre Chantre akiwa na Masudi Rambo na Juma.
Pierre Chantre. Yes. Lakini masuala ya invited fullback huwa nayaona kwa inverted fullback huwa nayaona kwa Mikel Arteta, Pep Guardiola na kadhalika.
Inverted.
Jana kuna muda nikaa najiuliza, kwani Shabalala anapocheza mbili Kapombe katoka, afu kuna muda namuona Kapombe. Ni mfumo ambao kocha Fadlu anakuja nao ama ndo mpango kazi wa mchezo ule?
No, ile imeonekana zaidi kipindi cha pili.
Yes.
Na unajua, ngoja nikwambie tactically.
Yes.
Timu inapocheza kwenye transition kitu gani kinatokea? Tunaiangalia timu kwenye vipindi viwili, kipindi ambacho ina mpira na kipindi ambacho haina mpira.
Haina mpira.
Na tunaangalia vipindi vidogo vingine viwili ndani ya hivyo vipindi viwili. Immediate wakati timu imenyang'anywa mpira na immediate wakati timu imenyang'anya mpira, matukio gani yanatokea? Yale ambayo yatatokea wakati umenyang'anya mpira ndiyo yatakayefanya shambulizi lako liwe na uhai. Kwa hiyo kipindi cha kuwa na mpira kitakuwa na nguvu kama tukio la kunyang'anya mpira litakuwa na process sahihi.
Yes.
Kwa hiyo ufanisi wa kumiliki mpira utatokana na unafanya nini wakati unanyang'anya mpira immediate. Na hiyo itatokana na wachezaji wako kwenye eneo gani, wanataki kwa mfumo gani, wanataki eneo gani, na wanataki kwa namba ipi ya wachezaji. Kwa mfano, timu ikiwa inacheza, hii inakupa sasa assignment wewe kaangalie, iwe ni Tanzania, iwe ni Ulaya, iwe ni wapi.
Yes. Yeah. Yes.
Timu ikiwa inacheza inashambulia, ikawa inashambulia kupitia upande wa kushoto. Wakinyang'anywa mpira ule upande wa kushoto, sehemu ya kushambulia wao ni upande wa kulia.
Okay.
Kwa sababu timu yote kwa sehemu kubwa inakuwa imekwenda upande huo kwa ajili ya kusupport umbo la kiuchezaji wakati wanafanyaje, wanashambulia. Kwa hiyo timu pinzani na wao wote wanakuwa wamekwenda upande mmoja.
Moja.
Kwa hiyo kama una kiungo au mchezaji ambaye akiupata mpira fikra yake ya kwanza ni kushambulia nafasi, alafu kama una mchezaji ambaye anaweza kuanticipate kwamba hao akinyang'anya mpira mimi nikimbia kwenye ile eneo la wazi, utakuwa unaagiza mipira kwa urahisi sana na unakuta anayekimbia anakimbia kwenye eneo kubwa ambayo yuko huru. Sasa Simba alichokuwa anakifanya kwa mchezo wa jana, kwa sababu Fountain Gate walikuwa wanajaribu kuhakikisha kwamba movement za Simba zinaenda kufia kwenye eneo la zoni yao ya 14 lisogee kwenye finishing area.
Yes.
Wakawa wanajaribu kutengeneza mazingira ya kuharas eneo la 14, na ndio maana uliona kina Jean Charles wao walikuwa wanakwenda pembeni. So ili kuku overload kwenye hilo eneo, tunakuwekea watu ambao hawatokuja na straight movement.
Okay.
Mohamed Hussein akicheza kwenye eneo la kulia hawezi kukokota mpira na mguu wake wa kushoto kwa ndani. Ukiwa unacheza kama fullback unakwenda ku overlap, maana yake utakokota mpira kwenye umbo la kwenye uwezo wa mguu wako technically. Kwa hiyo kama ni Shomari Kapombe unamtarajia akokote mpira na mguu wa kulia akapige cross na mguu wa kulia. Kama ni Mohamed Hussein anacheza upande wa kushoto unategemea akokote mpira na mguu wa kushoto akapiga cross na mguu wa kushoto. So kama Mohamed Hussein anacheza upande wa kushoto wa kulia wa Shomari Kapombe, maana yake atalazimika kukokota mpira aingie ndani.
Yes. Ndani.
Akiingia ndani, anayecheza kwenye eneo la kiungo anatoka wapi? Anatoka nje.
Nje.
Kwa hiyo wewe wakati Mohamed Hussein anaingia anakuita, unafinya umbo lako kwenye eneo la pembeni. Wakati unafinya umbo la pembeni, hawa viungo wanaokwenda pembeni wanakwenda kupokea mipira. Ndio maana Jean Charles huwa alipokea mpira kwenye hilo eneo.
Yes.
Ndio maana Shomari Kapombe alikwenda akapokea mpira kwenye hilo eneo. Na ukitaka kujua hilo, Angalia pasi ya Shomari Kapombe aliipigia wapi? Hakupiga kwenye touch line. Alikuwa kashaingia ndani, kamaliza, yuko kwenye eneo karibia la sita, anafanyaje? Anampigia pasi Mukwala, Mukwala anafanyaje? Ana score.
Underscore.
So ni unaangalia tu hawa timu pinzani wanakukaba kwenye namna gani, ubadilikaje tactically na technically uweze kuwafunga.
Yes.
Kwa hiyo ukimwona Mohamed Hussein anacheza upande wa kushoto au Shomari Kapombe anacheza upande wa kulia, maana yake ni kwamba anaongeza eneo la numerical advantage kwenye eneo la midfield, au anataka kubadilisha umbo la ukabaji la timu pinzani ili nafasi nyingine zitengenezwe kupitia maeneo ya pembeni, kwa sababu waliona mchezo uliochezwa ule wa kwanza dhidi ya Tabora.
Pembeni.
Tabora walicheza kwenye low block na walikuwa wanajaribu kucheza direct, wakawa wanapata shida kuwafungua. Njia pekee ambayo walikuwa wanafanikiwa ni kuagiza mipira nyuma ya migongo ya walinzi wa Tabora.
Yes.
Kwa hiyo mchezo wa jana Fadlu ametoa kitu kingine ambacho hajawahi kutuonyesha kwenye mchezo wowote ambao amecheza tangu mimi nimeanza kushuhudia Simba hii ikicheza.
Yes.
Iliwavuruga kabisa Fountain Gate, wakawa hawajui sasa wanamkaba Mohamed Hussein, wanamkaba kama nani, anacheza kama fullback, anacheza kama namba 8, anacheza namba ngapi? Na kuna wakati ulikuwa unamuona anasogea baka kwenye eneo la zone ya 14, anataka kufanyaje? Anataka kupiga.
Piga.
Kama uliona pia Shomari Kapombe aliingia akaupiga mpira na mguu wa kushoto ukafanyaje? Ukapaa juu.
Yes.
Umeelewa?
Yes.
Kwa nini anafika mpaka kwenye ile eneo la fullback? Maana yake kuna invasion, I mean invasion imefanyika na watu wamekwenda kumsaidia kwenye majukumu haya huko pembeni. Na ndio maana hata wakati kaingia Yusuf Kagoma, hukumuona Yusuf Kagoma kafika kwenye zone ya 14 ya Fountain Gate.
Yes. Yeah.
Muda wote alikuwa anacheza kwenye lile eneo lake la sita mpaka kwenye mstari wa katikati. Kwa nini? Kwa sababu anajua fullback mmoja akipanda, yeye anasogea kuja kufanya cover ya eneo ambalo mwenzie amepanda.
Uzuri wa Data Sports TV huwa kuna tactical, kuna science, alafu kuna psychology. Tukija kwenye psychology ya wachezaji kiujumla. Nimeangalia vikosi viwili vya Simba nikakumbuka maneno ya mchezaji ambaye sitoweza kumtaja. Alicheza Simba lakini pia alicheza Yanga, akasema kwamba sometime wachezaji wazawa tunaweza tukawa na uwezo lakini kwa sababu tu wa Tanzania hatupati nafasi. Kocha Fadlu Davids anawapa sana nafasi wachezaji wazawa. Ni kitu gani ambacho natakiwa wakitengeneze wachezaji hawa, kwa sababu kuna kuwa na kawaida pia wachezaji naweza nikasema kama anajisahau, mwisho wa siku unaona tena wanarudi wale. Nini ambacho akilini mwao watengeneze pale ambapo anapata nafasi?
Fadlu Lagman Davids, mwalimu ambaye anaruhusu rotation ya kikosi.
Yes.
Ukimwona mwalimu namna hiyo, maana yake ana sifa ya kuwa developer, sio utilizer. Tuna makundi mawili ya walimu wa mpira wa miguu, mwalimu ambaye ni mtumiaji na mwalimu ambaye ni mwendelezaji au mtengenezaji. Kwa hapa Tanzania wapo kama kina Mwalimu Juma Mgunda, yule ni developer sio utilizer. Mwalimu Halidi ni developer, anaweza kufundisha, shafundisha mpaka Mwadui. Lakini walimu wengine wengi, Mecky Maxime pia ni developer, anaweza kutengeneza. Walimu wengine kwa kweli wengi wanakuwa ni utilizer. Yaani wanataka wewe mchezaji uwe sawa sawa, alafu wao ndio wakuambie sasa njoo ucheze. Lakini kuna yule mwalimu ambaye anaona mapungufu yako, anafikiria namna ya kuyaboresha na anakupa namna ya kuyaboresha, alafu ukiyaboresha anakuambia sasa tumia kile ambacho nimekuelekeza uweze kufanya. Kwa hiyo unatembea kwenye framework yake. Fadlu ni developer. Unaona anachokifanya. Mchezaji kama kina Karabaka, usingetarajia aanze Karabaka wakati unaona hajapata uzoefu wa kutosha kucheza ligi kuu ya Tanzania.
Yes. Yes.
So ile picture ya kwamba huyu ni developer inakuja wakati unaangalia rotation ambayo inafanyaje inafanyika.
Inafanyika. Yes.
Hiyo mosi. Pili, kwa kile ambacho kinaendelea kwenye klabu ya Simba kwa wachezaji wenyewe. Na sasa hii sio kwa Simba peke yake. Hii nafikiri inapaswa kutazamwa kwa mpira kwa ujumla wake. Yaani unataka kufanya kitu gani kwenye football?
Yes.
Hiyo tunaiangalia kwenye eneo la basics za kimpira.
Yeah.
Wakati wa acquisition ya mpira, wewe ulitengenezwa kwa kiwango gani kuwa competitor, kuwa mshindani badala ya kukutana na ushindani ukubwani. Na hiyo kwenye football kwa mfano, kwenye grassroots levels tunaangalia mchezaji anapoanza kujifunza mpira kwenye miaka 5, unampa kitu gani? Small side games ambazo tunatengeneza kama makocha kwenye eneo la kutengeneza wachezaji zinaanza kutengeneza ile ladha ya kutaka kufurahia mpira. Lakini ikishatoka hapo unaenda kidogo na extend labda kwenye watu 4 na watu 8, unaanza kutengeneza competitive mentality, unatengeneza ile hali ya ushindani kwenye ufahamu wa mchezaji. Tunatarajia, na ndio inapaswa kuwa hivyo, mchezaji anapofikisha miaka 17 ya umri wake Nazungumzia chronological age. Maana hapo kuna umri wa aina tatu. Kuna mental age kwa maana umri wa akili wa mtu, kuna chronological age, umri wako wewe wa kalenda, na kuna blood age, umri wako wewe wa damu.
Yes.
Yaani wewe hapo ulipo kwa damu wewe ni mkubwa kwa sababu damu yako wewe imetoka kwenye vizazi vingine nyuma.
Okay.
Yaani babu yako ndo amefanya wewe uwepo. Kwa hiyo damu yako wewe ni kubwa kuliko ulivyo wewe kwenye chronological.
Yes.
Lakini mental age tunaangalia uwezo wako wa intelligence content kwa maana IQ yako.
Yes.
Una ufanisi wa kufanya vitu vya mtu wa umri gani. Kuna watu ambao wana umri wa miaka 30 wanaweza kufanya vitu vya mtu wa miaka 45 kwa sababu ability yao kwenye kufanya vitu ni kubwa zaidi.
Yes.
Na kuna mtu ana miaka 50 anafanya vitu kama mtu wa miaka 20. Yaani hao na wenyewe wapo. Ndio wale unakuta ukienda kwenye kikao, akija kwenye kikao cha familia, kabla hajafika tu watu wanakuambia ameshakuja huyo.
Yes.
Maana yake unajua anakuja kuja kuvuruga utaratibu wote.
Yes.
So mchezaji anapaswa kupimwa mental age yake inaendana na chronological age yake, mental age yake inaendana na inapishana na chronological age yake.
Yes.
Nikupe mfano mdogo.
Yes.
Lionel Messi alianza kucheza Barcelona akiwa anacheza na Ronaldinho Gaucho, lakini ukimwangalia kwa umri wake na yale alikuwa anayafanya, alikuwa anayafanya makubwa kuliko wachezaji wengi ambao wako matured kwenye kikosi cha Barcelona kwa wakati ule, na ndio ambapo alitengeneza msingi wake wa kuwa star kwenye age ndogo.
Yeah. Yes. Yes.
Kwa hiyo kuna wachezaji ambao ukiwachukua unasema huyu mbona bwana bado bwana mdogo, lakini mambo anayofanya ni very exceptional, yani ana upekee, maana yake mental age yake ni iko juu zaidi. Sasa tunachokiangalia kwenye swali uliouliza, tunaangalia huyu mchezaji wa Kitanzania ambaye amekwenda kucheza Simba na Yanga.
Yes.
Wakati anakwenda Simba na Yanga, alienda akiwa anafikiria Simba na Yanga ndio top level ya maisha yake kwenye kucheza, kwenye kazi yake, au alienda akiwa anachukua kwamba Simba na Yanga ni daraja, sehemu ya soko kujiuza kwa ajili ya kwenda mbele zaidi. Mimi napenda kuambia vijana hawa wadogo waangalie mfano wa Mbwana Samatta.
Yes.
Samatta amecheza Simba kwa muda mfupi sana. Kwa mchezaji mwingine, kwa sababu alikuwa tayari yupo kwenye piki ambayo anaimbwa, isingekuwa rahisi kwa yeye kufanyaje kuondoka.
Ondoka.
Lakini ilipotokea fursa ya kwenda TP Mazembe akafanyaje? Akachomoka. Mazembe wakawa wamemng'ang'ania kweli kweli, kwa sababu kumbuka alitengeneza rekodi ya kuwa mfungaji bora kwa mashindano ya ndani.
Nice.
Mazembe wakawa hawataki kumwachia Samatta. Samatta akagoma kuongeza mkataba, akafanikiwa kwenda KRC Genk.
Yes. Gang.
Baada ya hapo amekwenda Uingereza, hajacheza kwa muda mrefu, na najua kwa sababu pia mazingira ya umri na nini vilikuwa vimekwisha sogea.
Yes.
So wanapaswa kuwa na kiu hiyo ya kuona picha kubwa kabla ya kuona picha ndogo, lakini wawe na nguvu ya kutekeleza picha ndogo ili wafikie picha kubwa. Wakibakia na fikra kwamba ukiwa Simba na Yanga na Azam unalipwa mshahara mzuri, football kwa uasilia inachezwa kwa ufanisi miaka 10 tu ukiwa umejitunza.
Yes.
Miaka 10 ndio unacheza mpira kwa usahihi. Vinginevyo utaanza kutumia experience badala ya kucheza mpira. So kwa vijana ambao wako Simba wanakutana na Fadlu na mwalimu ambaye anafanya rotation, wanatakiwa kufikiria hivyo kwamba picha yao kubwa isiwe Simba. Picha yao kubwa iwe wanatoka zaidi ya Simba. Lakini watoke nje ya Simba lazima wahakikishe kwamba wanafanya vizuri ndani ya Simba. Na hauwezi ukapata nafasi kama kwenye uwanja wa mazoezi uonyeshe ushindani.
Yes. Pengine labda mtazamaji unajiuliza ama unahisi labda hii ni leo tu. Hapana, haya madini yapo siku zote kwenye science, kwenye tactical, kwenye psychology, haya yote unayapata hapa Data Sports TV. Sasa kama unajiuliza napata vipi? Subscribe Data Sports TV afu bonyeza ile alama ya kengele, notification ikifika tu unaenda direct. Lakini usisahau kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia datasports_tv. Ukipita huko utakuwa mwanafamilia wa Data Sports TV na utakuwa unapata kila kile ambacho tunakizalisha hapa Data Sports TV. Lakini asante kwa Java Air Solution International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Chukua namba unayoiona hapo chini, wasiliana nao ili nawe miongoni mwa wale ambao unaagiza mizigo kutoka China kuja Tanzania. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nilikuwa naye brother Geoffrey Mwamnyanyi. Shukran kwa darasa ambalo umetugea.
Karibu. Karibu.
Nyuma kamera ni Odonul. Bye.